Nimekubali kulawitiwa na nyie ili nipate pesa.
Umekubali? Vua nguo.
Vua nguo kijana.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo.
Kivipi sasa? Kivipi sasa?
Dada,
Huyu sio mwizi kaka, mimi huyu mkaka namjua. Anajitafutia riziki kupitia kuokota makopo. Na hata kama mimi ni mwizi, tusijichukulie sheria mkononi.
Ah, hapana, haiwezekani. Sikieni kwa kitu kimoja. Wahenga wanasema kwamba siku zote aliyopata na ngozi ndio amekula nyama, si ndio?
Hata kama umemkamata mtu na kitu, huenda sio yeye. Hivi kwa akili zako timamu, huyu ndio yule tulikuwa anamkimbiza kutoka huko.
Ushahidi upo, ushahidi huu hapa. Tumepata na begi hili hapa. Si ndio jamani au si jamani? Ndio. Sasa je?
Sikiliza, huyu sisi tumetoka naye toka kule.
Ndio.
Sisi wetu wanao, sisi tumemkamata naye.
Na ushahidi huu hapa. Ushahidi huu hapa.
Huyu sio mwizi.
Ah, tulia tulia, usiue, usimalize. Subiri kwanza, mfanye hana nyama huyo. Sasa nasemaje? Ngoja tukafanya upelelezi. Tukigundua kama ni mwizi huyu, tunaanza na wewe jamani, si ndio hivyo jamani eh? Twendeni. Twendeni, twendeni.
Ondokeni huko. Hamuna hata aibu.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta.
Aya mganga anataka dawa mganga we. Aya mganga anataka dawa mganga we. Mama mganga anataka dawa mganga we. Mama mganga anataka dawa mganga we.
Nadhani umekuja hapa kila kitu kimeenda sawa, si ndio?
Hapana mganga.
Kwa nini hapana?
Nimeshinda kumshawishi yule kijana na nimerudi kwako nisaidie.
Ah. Na nilishakuambia awali. Sawa. Sitaki nikuone tena hapa kwenye kikilinge. Leo umekuja tena unataka tena nikusaidie. We bibi vipi wewe? Unaonekana uko makini, si ndio?
Hapana mganga. Naomba unisaidie. Unisaidie nimpate yule kijana. Nimeshindwa.
Usiongee ujinga. Sikiliza. Sawa. Yule kijana yule ana shida na pesa. Pesa ndo kila kitu. Sawa. Fanya juu chini unaweza kampata yule kijana.
Mganga, nifanyeje sasa mpaka nimshawishi yule kijana? Maana nimemshawishi nimeshindwa. Na ndio maana nimerudi tena kwako unisaidie.
Sikiliza. Mimi nilichokusaidia ni hicho. Sawa. Wewe nenda. Sawa. Kama nilivyokuambia yule kijana, shida yake kubwa ni pesa. Sawa.
Ndio unaweza ukampata. Tumia njia yoyote na usirudi hapa kama hujafanikiwa. Nini sasa? Unaniangalia nini sasa? Nyanyuka ondoke. Nyo. Mganga anataka dawa, mganga huyo.
Taratibu. Hapa ndo kwenu? Una uhakika? Taratibu. Odi! Odi! Asante. Asante, vipi?
Fanya nini tena?
Ah, mimi huyu ndugu yako. Hebu mshike kwanza maana nimechoka, nimemtoa mbali. Kwanza.
Kafanyaje tena?
Ah, mimi mwenyewe sijui kinachoendelea. Nimetoka nje tu nimesikia kelele mwizi mwizi, nimefanya ubinadamu tu kumsaidia. Alikuwa anakufa huyu.
Shida nini kaka yangu? Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana Kapesa. Pole sana. Yangu mimi niseme shukrani sana. Asante sana kwa wema wako.
Basi hamna shida. Mimi cha kushauri kaka, huyu ngoja kwanza tu mumpatie kwanza dawa. Kwa sasa hivi hawezi kuongea. Si unajua mtu kiwewe katoka katika manusura ya kifo. Bana kiwewe, mpe kwanza dawa, akitulia anaweza akakupa akakuhadisia story nzima.
Dadangu, asante, hapo nyumbani hapa.
Basi hamna shida. Haya, kwa elini, mimi ngoja niwaache.
Asante sana dadangu.
Haya.
Karibu tena eh.
Haya.
Kapesa. Hakuna mkalili hata mmoja.
Hakuna. Sababu walikuwa wengi. Na nilishindwa kukariri wote au hata mmoja nilishindwa.
Sawa, hebu kumbuka vizuri, katika hao wengi hata mmoja hakuna hata angalau unamkumbuka vizuri. Kumbuka kaka yangu.
Ushahidi upo, ushahidi huu hapa. Tumepata na begi hili hapa. Si ndio jamani au sio jamani? Ndio.
Sema sawa, nimemkumbuka. Yupo. Ila tuachane nayo. Tayari imeshatokea. Na haya mambo kwenye maisha yapo. Kwa hiyo hakuna haja. Kikubwa niko salama, niko mzima. Jambo la kumshukuru Mungu. Hebu naomba nipeleke ndani kwanza.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka.
Vipi? Mbona mmekuja wenyewe tu?
Ndio, ni kweli bosi, tumekuja peke yetu. Sababu tumezunguka kila sehemu, kila kona anaofanyia kazi hatujampata.
Ni kweli bosi, John yupo sahihi. Maana yule kijana tumemtafuta kadri iwezavyo katika sehemu zake zote anazofanya kazi, ila hatujampata. Tunakuahidi bosi, tutamtafuta kadri tunavyoweza, tutampata na tutakuletea bosi.
Ni vijana. Na hapa pesa zangu mjue. Vitambi vinaota kwa ajili ya pesa zangu, si ndio? Mnanifanyia masiara, mnaletea mchezo, si ndio?
Hapana bosi. Naomba utuongezee muda kidogo. Tutampata, tutakuletea yule kijana. Tunakuahidi.
Niwape muda.
Ndio bosi.
Sasa huo muda nakupeni siku hizo. Msiponiletea yule kijana hapa, maisha yenu yako hatarini. Mpaka familia zenu nyumbani kwenu huko. Mnanielewa?
Ndio bosi.
Sitaki upumbavu mimi.
Sawa.
Watu mnaniweka kwa ajili ya pesa zangu, mimi nakupeni pesa mwenyewe mnafanya upumbavu. Mnaleta ujinga hapa.
Hapana bosi.
Hapana, tutajitahidi bosi. Tunakuahidi.
Sawa.
Kuna watu kibao kwenye tafuta kazi. Sasa nyinyi fanyeni masiara. Sasa hizo siku mbili msipofanikisha jambo langu, jua mimi nani. Tokeni hapa. Wengine sijui wakoje.
Samahani. Samahani kijana. Naomba kuzungumza nawe. Samahani lakini.
Samahani kidogo.
Habari za kazi? Samahani, kuna mtu anahitaji kuongea na wewe. Kwa kama hutojali, tunaomba tushirikiane pamoja ili uweze kuongea naye na kuonana naye. Maana anakuhitaji sana. Kwa tunakuomba tuongozane.
Na huyo mtu ni nani ambaye anahitaji kuonana na mimi?
Si wenyewe hatumfahamu. Ila akatupa maelekezo au maagizo tukutafute, tena ana shida na wewe kubwa sana. Yaani ana shida na wewe kweli kweli. Sasa ni vyema kama hutojali tukaongozana ukaenda ukamuona.
Sawa, shida sio kwenda. Shida ningemjua ambaye ananiita. Mimi ningefika kwa wepesi.
Ni kweli, lakini si wenyewe pia hatumfahamu kabisa. Yeye alitupa kazi tu, atupa maagizo kuwa tukutafute wewe, ana shida na wewe kubwa. Yeye ana shida na wewe kweli kweli, ndugu yangu. Kwa kama kuna uwezekano inabidi tuongozane, uende ukamuone.
Sawa. Inaweza kama ni masuala ya kazi na mimi na shida kwenda na kazi pia na changamoto ya pesa. Inawezekana bahati yangu. Sawa, tunaweza tukaongozana. Sijui ni huku, sijui ni huku.
Ni huku, tuelekee huku.
Huku.
Yeah.
Sawa.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada.
Odi! Odi! Odi humu ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Asante kaka, kwema?
Kwema dada.
Oh, zatoka juzi.
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa nazunguka zunguka napita kwenye mizunguko wangu nikasema ngoja nipite nimuone mgonjwa wangu wa juzi.
Karibu sana.
Asante. Vipi, yupo?
Hapana, mgonjwa katoka. Hata hivi mimi umeniwahi pia nilikuwa natoka pia.
Haya, mgonjwa katoka kaenda wapi wakati yeye mgonjwa?
Ndio hivyo dangu, unajua maisha yetu bila kutoka tupate riziki. Kwa lazima tutoke tukapambane ili mkono uende kinywani.
Hatari. Haya, huko akikutana na wale maastadi wake waliotaka kumuua.
Ndio hivyo dangu, lakini maisha yetu yenyewe ndio unavyoona haya. Yaani bila kutoka tukapambane maisha yaendi.
Da, kweli maskini anakufa kwa sababu ya njaa yake.
Ndio hivyo.
Basi hamna shida. Basi ngoja nikuachie chochote kitu nilichokuja nacho ili uendelee kumpa matibabu yaliyo bora. Umnunulie na matunda, umzingatie na kwenye dawa.
Sawa sawa.
Asa anaenda kutembea kumbe aliyakuwa hata dawa hatumii.
Dadangu, asante sana dadangu.
Usijali kaka.
Nashukuru sana.
Usijali.
Mungu akubariki sana dadangu.
Kikubwa gawana na mwenzio. Haya, poa kaka, kwa heri.
Tunashukuru sana dadangu.
Utamsalimia mgonjwa.
Karibu eh.
Haya, kwa heri.
Karibu tena.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yaani ningelijua kama huyu mama ndo kaniita hata nisingekuja.
Acheni niongee naye. Kwani shida yako ni nini? Hmm? Shida ni nini? Wewe shida yako si pesa? Eh? Hebu niangalie kwanza. Shida yako si pesa wewe? Tatizo liko wapi? Unakuwa uelewi kwani mtoto mdogo bwana? Eh?
Mama. Sikia. Ujinga ambao unataka kufanya, naomba uachane nao. Na kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi. Na sio mama. Yaani wewe ni sawa sana bibi yangu. Sitaki, sitaki, sitaki. Naomba uniache.
Hebu tulia bwana.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada.